Basi asante sana sababu ya kivita na historia ya dunia. Asante sana wale wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Ni mimi nawasalimu sana katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago, mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche, tukimaanisha ya kwamba mambo ni ya moto, basi na dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Waswahili wanasema kwamba mkojo mdogo mdogo mara nyingi ndio unaoloanisha chupi, lakini fahamu ya kwamba huko nchini Israel mambo yamekuwa ni magumu kuliko vile watu ambavyo wengi wanavyofikiria. Mambo yamekuwa ni magumu kwa sababu tu ya visasi. Mambo yamekuwa ni magumu kwa sababu tu ya kitendo ambacho kikundi ambacho kinafahamika kama kikundi cha kigaidi ama kikundi cha Hamas ambacho kilifanya mauaji ya kutisha kwa mara ya kwanza katika historia tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 na kusababisha vifo vya watu 1300 na majeruhi kadha wa kadha. Kitendo hicho kilishutua ulimwengu, kitendo hicho kiliwafanya watu wakahamaki, na mwisho wa siku basi dunia ikaanza kusikitika na kujiuliza ni nini basi kimetokea. Ni wazi kwamba pengine huenda Hamas ama adui amepata nguvu, na Hamas wao wenyewe kwa miaka mingi wamejidhatiti na kujitolea ama kulinda maslahi yao ya kidini, kwa sababu Waislamu wote duniani wala hawapiganii ardhi, isipokuwa wanapigania sehemu yao takatifu, kwa maana kwamba wanasema kwamba Israel pa Jerusalem ni moja pia ya sehemu takatifu katika dini yao ya Kiislamu, na wengine pia wanasema ni sehemu moja takatifu katika dini yao ya Kikristo, na wengine pia wanasema pale ni sehemu takatifu katika dini yao ya watu ambao ni Wayahudi ama Judaism ama Waisraeli kwa ujumla. Hasa kimbembe hiki Ngulu Mbembe kimezua tafrani. Kimbembe hiki Ngulu Mbembe kimeleta matatizo makubwa duniani, kwa sababu ilifika hatua Israeli walijibu vibaya mno. Walijibu vibaya mno, walijibu kwa kishindo mno mpaka kasababisha basi maandamano kutokea kote ulimwenguni, watu wakiombea Palestina na wakiomba Israeli isitishe mara moja mashambulizi ambayo inafanya mpaka sasa, kwa sababu mpaka sasa wamekufa watoto 700 kuelekea 800 kulingana na taarifa ambazo zimetoka ambazo sio rasmi sana. Katika vita vya Urusi na Ukraine kwa mwaka mmoja ni miezi 8 vimesababisha watoto karibia 500 wameaga dunia kwa bahati mbaya. Lakini vita vya Israel na Ukraine, Israel na Palestina ama Israel na Hamas, wao wamekuwa wakiua tu na kila mtu amekuwa yeye ajali. Wao wanaua tu ili mradi wanaua, kwa sababu kuua kwao huenda ni fahari, ama kuua kwao huenda wanajisikia raha zaidi. Na baadhi ya wafuasi wamekuwa wakifurahia kwa kitendo ambacho Hamas wamekifanya kuua watu wengi kiasi kile, na baadhi ya wafuasi wa Israel wamefurahi kwamba kuona Israel amefanya mashambulizi hayo na kuua watu wengi zaidi. Kwa kila mtu anavutia kamba kwake, wanasema kila mwamba ngoma basi mara nyingi huvutia kwake. Kwa hiyo tumeshuhudia pia baadhi ya mataifa mengine, baadhi ya makundi mengine kama Hezbollah. Hezbollah ni moja ya kundi la muda mrefu kidogo, kundi ambalo lilianza harakati zake miaka 992 kwa lengo hilo hilo la kupigania maslahi ya Israeli, ya kupigania maslahi ya dini ya Kiislamu, ya kupigania maslahi ya Mashariki ya Kati. Lakini kundi la Hezbollah ni kundi ambalo limekuwa likifadhiliwa na Irani kwa kipindi chote hicho. Kundi hilo limekuwa likifadhiliwa na Irani na mara kadha wa kadha limekuwa likikwaruzana na limewahi kupigana vikali na Israeli mwaka 2006 na kusababisha maafa makubwa kwa upande wa Hezbollah. Lakini hata hivyo wafuasi wa Hezbollah wanakuambia kwamba vita vya mwaka 2006 Israeli alipigwa vibaya, lakini tunafahamu wazi kwamba mwaka 2006 Hezbollah ndio walipigwa vibaya kuliko kawaida. Hezbollah wameonya Na wametupa makombora kadha wa kadha kwa upande wa Israeli, wakijihami wakisema kwamba wanaisaidia Palestina ama wanasaidia Hamas, na hawatakubali hata kidogo kuona wazi kwamba Israeli inapiga Hamas na wao wakaangalia tu. Sambamba na hivyo hivyo, waziri wa ulinzi wa Irani pia amezuru mpaka Lebanon kuonana na kiongozi wa Hezbollah, na Hezbollah ameapa wazi kwamba watapambana mpaka mwisho kama Israel wataendelea ama wataendeleza operation yao huko Gaza, watapambana mpaka mwisho. Mfadhili mkubwa wa Hezbollah ni Irani mwenyewe. Hata hivyo, Hezbollah ni kundi ambalo lipo ndani ya Lebanon lakini halina serikali. Halina serikali. Ni kundi ambalo lipo ndani ya Lebanon lakini halina serikali, kundi ambalo linajiendesha lenyewe kwa msaada mkubwa kutoka baadhi ya mataifa ya Kiarabu, lakini nchi pekee ambayo inasaidia kundi hilo basi sio nchi nyingine isipokuwa ni Iran. Iran ndio inasaidia kundi hilo kwa sababu Iran, adui mkubwa wa Iran ni Israel. Kwa hivyo Iran ana makundi kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakisababisha vurugu na sintofahamu ndani ya Israel, lakini sio kana kwamba Iran na malengo labda pengine ya kuikomboa Palestina. Hata hivyo, Iran pia vivyo hivyo amekuwa akisupport Hamas kwa kipindi kirefu na amekuwa akisupport Hamas wazi wazi bila kuogopa mtu yoyote yule, kwa sababu Hamas pia limekuwa ni kundi ambalo lina mamlaka ndani ya Israeli katika jimbo la Gaza kwa kipindi kirefu sasa, na Hamas wako pale pia kwa ajili ya kupigania imani yao zaidi, na pengine pia vivyo vivyo hawaoni hasara kuwaua Wayahudi kama alivyozungumza kamanda wa Hamas kwamba watamuua mtu yoyote yule, Wayahudi wote kwa ujumla ama Waisraeli wote kwa ujumla, wao wanawachukulia kama ni maadui zao, haijalishi ni mtoto, mwanamke, mzee ama kijana. Mambo bado ni mukide emukide, kimbembe ngolo mbembe indama ejali mwenda. Dawa ya moto ni moto. Ninatamani sana vita vingeisha leo. Natamani sana Israel angeacha kuishambulia Gaza. Natamani sana Hamas wangeacha kuishambulia Israeli. Natamani sana wote hawa wangekaa meza moja akazungumza akamaliza. Natamani sana. Lakini mimi ni nani leo nisikilizwe? Mimi ni nani leo nizungumze hayo? Basi mwisho wa siku katika ukuu wa Mwafrika nasema kwamba basi acha tu, acha waendelee kumalizana kwa sababu wameamua kumalizana wao kwa wao. Sema oh, Mpoki, mbona ulisema hivi kuhusu Urusi? Mbona ulisema vile kuhusu na nini? Urusi ni Urusi. Urusi wako piwa. Urusi wako vizuri. Urusi sio matapeli. Urusi sio madalali. Urusi wanapigania maslahi yao, hawana shida na mtu. Urusi hawaui watu, hawaui watu ovyo. Urusi hawaui watu wasiokuwa na hatia. Urusi wanapigana vita kwa maslahi yao pasipokuwa na msukumo wa kidini, pasipokuwa na msukumo wa kiimani, isipokuwa wanaangalia kizazi chao. Urusi ni tofauti na hao wengine ambao ni wauaji kwa ujumla wao. Ni wauaji wakubwa kwa ujumla wao. Sasa ukiangalia Israeli ama Iran ndiyo ni taifa kubwa lenye nguvu. Iran ni taifa kubwa lenye nguvu duniani na washika nafasi ya 17 duniani kwa ubora. Wana kila kitu. Ila sasa je, sababu kumbuka wanasema kwamba Israeli akianzisha ground forces, akianzisha mapambano, na taarifa ambazo zimetoka ni kwamba Israeli ilikuwa aanzishe mapambano tangu tarehe 4. Tangu tarehe 11, 12 Israel ilikuwa ameshajipanga kuanzisha ground forces, ground battles, operation ya the Night of the Broken Mirror, operation ya ardhini. Alikuwa yuko tayari kwenda kuwasaka Hamas. Hata hivyo Israel hajaacha kuwashambulia Hamas mpaka sasa, anawashambulia Hamas vibaya mno. Mpaka sasa Israel anawashambulia Hamas vibaya mno, wanaipiga Gaza vibaya mno. Naambiwa watu zaidi ya 10,000 ni majeruhi. Zaidi ya watu 10,000 ni majeruhi mpaka sasa. Zaidi ya watu 2,500 kwenda 700 wamekwisha aga dunia. Hao ni Wapalestina upande wa Gaza.
Zaidi ya watu wengi kama 300,000, lakini wameshakimbia makazi yao, wamekimbia kusini. Hali ni mbaya. Irani wanamsubiri nani? Irani wanamsubiri nani? Kama kweli Irani wana malengo ya kumsaidia Hamasi, wanasubiri nini? Na uzoefu ni kwamba Irani imekuwa ni wepesi wa kutoa vitisho, lakini kuchukua hatua imekuwa ni ngumu, kwa sababu kama wao wanaweza, kama kweli wanaumia, kama kweli wana ukombozi, waende sasa hivi, waingie vitani sasa hivi. Irani wanasubiri nini? Sababu kama ni kipigo, Israeli anatembeza kipigo bila chenga kabisa. Kama ni kipigo, Israeli anatembeza kipigo bila chenga kabisa. Sasa kulingana na uhusiano wa karibu, naomba nikusomee kidogo tu. Kulingana na ripoti ya Axios ambayo inanukuu vyanzo viwili vya kidiplomasia, Irani kama Irani, ambayo taifa kubwa lenye nguvu katika ulimwengu wa Kiarabu, Irani kama Irani ilituma ujumbe kwa Israel kuhusu mzozo kati ya Hamas na Israel katika ukanda huo wa Gaza. Irani kama Irani ilituma ujumbe kwa Umoja wa Kimataifa kuhusu mzozo unaoendelea kati ya Israeli na Palestina kwa ukanda huo wa Gaza. Katika ujumbe huo Irani ilionyesha kwamba haingependa kuona mzozo huo ukizidi, na mzozo unazidi. Kumbuka Israel walishasema kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kuwashauri nini cha kufanya. Kumbuka Israel ishasema kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kuwashauri Israel nini cha kufanya. Hakuna, wanafanya vile wanavyotaka wao, hawamsikilizi mtu yeyote yule. Kwa ujumbe wa Irani ni kwamba Irani hawezi sikilizwa. Lakini pia Irani ilisema kwamba kama Israel ikivamia, ikianzisha operation ama ground battles, operation ya ardhini, basi Iran italazimika kuingilia kati ikiwa operation ya kijeshi ya Israel itaendelea kama inavyofanyika sasa hivi. Nasema kwamba operation bado inaendelea. Iran anasubiri nini? Anasubiri nini? Anasubiri nini Iran? Na Iran ina uhusiano wa karibu sana na Hamas, uhusiano wa karibu sana na Hezbollah. Kwa mtu ambaye analaumiwa sana kwa kufadhili Hamas na Hezbollah ni Iran. Kwa hiyo mastermind wa makundi mawili yote haya ni Iran. Sasa Iran anasubiri nini tena kuivamia Israel? Sababu Israel tayari anatembeza kichapo kwa miaka mingi. Iran imekuwa ikitoa msaada wa kifedha, silaha na mafunzo kwa Hamas kwa miaka mingi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwamba Irani ingeonyesha wasiwasi wake juu ya mzozo huo na kuonya juu ya hatua za kijeshi zinazoweza kuchukuliwa na Israeli. Nasema wazi kwamba Israeli anachukua hatua za kijeshi. Irani anatakiwa kuwasaidia Hamas. Matamko, Israeli hasikilizi matamko. Wayahudi wale hawasikilizi matamko. Asanteni sana. Asanteni sana Baba wa Kivita na historia ya dunia. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Natamani sana vita hivi vingeisha jana, natamani sana. Ila mimi ni nani leo nipingane na kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni, Israeli na Palestina? Mimi ni nani leo? Natamani sana wakae meza moja, wazungumze, wamalize. Ila mimi ni nani leo katika ukuu wa Mwafrika? Acha waendelee kumalizana, kwa sababu wameamua kumalizana, kwa sababu wameamua kukubaliana kuto kukubaliana. Basi nasema wazi kwamba acha manyangu nyangu, acha waendelee sababu wameona kuuana ndio njia pekee ya kutatua changamoto zao. Kama kuuana